Na mtu mmoja ameripotiwa kufariki dunia huku wengine sita wakijeruhiwa vibaya kufuatia uvamizi uliofanyika usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu katika kijiji cha Burat, kaunti ya Isiolo. Mtazamaji, kulingana na walioshuhudia ni kuwa wavamizi wanaodaiwa kuwa wezi wa mifugo walishambulia kijiji hicho na kutoroka na idadi isiyojulikana ya ngamia, na ni jambo ambalo sasa limesababisha taharuki kubwa miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo.
Jana usiku mwendo wa saa 4 jambazi ya Samburu walituingilia boma, walimpiga ngamia, wameenda na ngamia kadhaa na wameua ngamia kadhaa. Hapo hapo waliua mtu mmoja mchungaji.
Wakatupata hapo kwa barabara, wakaamua kutufyatulia marisasi. Sasa mimi nikapigwa hapo mguu hapa pia risasi ikanipiga hapa. Hivyo ndio kulikuwa.
Sisi kama jamii ya Wasomali ni kama hatuna viongozi, hatuna kutoka, tukisema kiongozi kutoka kwa rais mpaka chini hatuna, kwa sababu kama tuko naye hatukuwa tunasika generation kama jana karibu tupoteshe vijana karibu 8.
Hakuna sauti yetu inafika mahali. Hii sauti ifikishwe mahali, serikali achukue hatua, ajue sisi ni wananchi, akuje sisi mahali sisi tunaishi.
Kufanya katika mlima wa Rift Valley hapa ifanyike. Hapa hivi inatakikana watu wakuwe smoked out. Hawa wahalifu wamekuwa too much. Wahalifu huwezi kukua naye kila wakati ambayo wako na mabwenyenye na wale watu wanawafunika. Hapa hivi tunataka watu watolewe na tunataka disarmament, full disarmament.
Na hali ya sintofahamu ilitanda katika